Ndugu zangu wa Kenya na wasalimu watu wa Mungu ambao mnampenda Mungu. Jambo hili nataka kulisema, nimekuwa nalo muda wa siku nyingi na miaka mingi, lakini wakati huu ni wakati wa kutimia jambo hili. Na Mungu wetu Baba Muumba mbingu na nchi aliweza kunifunulia mambo haya, sio yangu mimi, nalifunuliwa, nami huwa nayasema hata makanisani na pahali pengine. Na siku ya leo nimeamua kuwaeleza wazi kwamba nitayasema kama vile nilivyoyaona, na mwenye masikio asikie, kwa sababu jambo hili ni la Mungu aliumba mbingu na nchi. Ya kwanza kabisa naliona mwaka wa 2019 mwezi wa 5, ambapo naliona kwamba ni kichwa cha dhahabu safi cha chuma, na kichwa kile kikaenda kikipita juu mbinguni, na kilipopaa juu mbinguni kikafika mahali kulikuwa na wingu. Alafu katika ile wingu nyeupe nikaona kwamba kulisimama watu watakatifu wamevaa majoho matakatifu, na kile kichwa kikawa mwanadamu ambaye alivaa vazi jeupe kuanzia kichwani mpaka miguuni. Basi wale watu ambao ni watakatifu wenye makanzu meupe, wenye joho jeupe na mishipi katika viunoni mwao, wakampa baga ama mfuko akaubeba. Sasa alipoubeba na wakampa mkwaju ambao ulikuwa ni wa uchungaji kama ule wa Musa tunasoma katika Biblia. Na walipompea ndipo yule akachukua ile bag na ule mkwaju akaenda akafika mlima kama Mount Kenya. Nilikuwa naona kama ni Mount Kenya maana ulikuwa upande wa mashariki. Na alipouchukua akaanza kuteremka. Na alipokuwa akiteremka alikuwa akigeuka mavazi yake kutoka kwa kanzu ikaenda ikawa sasa ni mtu mwanadamu mfano wa mtu mweusi, naye alikuwa na shati la samawati, yani blue, tena long yake ilikuwa dark blue. Na huyo mtu akawa akiteremka kwenda chini na ule mkwaju na ile bagi. Basi nikaona mama mmoja na watoto ambao walikuwa pana wanaume pamoja, wakaenda kumlaki yule aliyekuwa na mkwaju na ile bagi. Na walipomlaki akaja mpaka chini, wakamleta. Kukawa na sherehe kubwa sana, maana naliona kwamba yule mtu alikuwa ni mkuu sana. Na alipokuwa mkuu nikasikia neno likisema, huyu ndiye Masihi ajaye kutawala katika nchi hii. Na wimbo ukaimbwa, Messiah the Lion King of Judah, ambaye alikuja kutawala katika nchi. Na alipoingia, mimi nikauliza yule mama, nikaingia pale nikamuuliza, je, na huyo mtu ambaye alikuja alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa huyu mtu ambaye alikuwa kichwa cha dhahabu chuma, baadaye akawa malaika, baadaye akawa mtu mweusi na akateremka na mkwaju wa uchungaji na begi iliyojaa ukuu na uweza. Yeye ako wapi? Na aliingia hapa na ndio alienda kumlaki. Na akaniambia mimi nina shughuli zangu, kila mtu akashughulika, kila mtu akashughulika. Na waliposhughulika basi nikaona hakuna mtu wa kunielezea. Basi nilipokosa mtu wa kunielezea, nikawa nitoke nje. Nilipotoka nje nikamkuta yule kijana wa makamo aliyegeuka akawa kichwa, akawa malaika, akawa na fimbo ya uchungaji na akawa na ile begi, akateremka na akalakiwa. Nikamwambia, wewe ndio uliyeteremka, ndio ulikuwa kile kichwa. Leo hakunijibu kitu, lakini kitu alifanya kikubwa ni kwamba kando yake kulikuwa na malaika alikuwa anakaa naye, alikuwa wakiwa pamoja naye upande wa kulia. Basi nikasikia wimbo ukiimbwa, Messiah the Lion King of Judah ameshateremka na amekuja kutawala sasa. Basi nikaona nimepewa kitu kama fimbo ya uchungaji, nami nikaenda kuchunga kondoo ambao ni wa manyoya meupe, zile tunasema kwa Kiingereza the merino sheep. Ndipo nikagundua na kuelewa kwamba the Messiah the Lion King of Judah anakuja kutawala, ana uwezo wote na mamlaka na nguvu, naye tayari ameupokea ule ukuu na ufalme na mamlaka. Vile Danieli 7 na mstari wake wa 13 na 14 inasema huyu ndiye Masihi atakayepokea ufalme usioweza kuangamizwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, si tunangojea uchaguzi, tunangojea kila kitu kitakachofanyika, lakini cha ajabu ni kwamba Messiah is coming.
Huyu anayekuja kutawala katika nchi, anayekuja kutawala katika dunia. Na Kenya will have a great revival, itakuwa na nguvu kweli kweli ya kiroho ambayo ilitabiriwa tangu zamani. Unaweza kusema ati kwamba haya ni maneno ambayo nayasema tu, lakini utakapoliona jambo hili na Mungu akusaidie ufikishe wakati huo, utatambua ni kwamba Mungu ameyafunua, kwa sababu yeye anataka kuonyesha kwamba dunia na nchi hii ambayo tunayoikaa ina kila kitu kinaitwa ordinance of the Lord, ama iko na Mungu ameordain hii nchi iwe kitu kizuri katika dunia, ili kila mtu atakayefikia katika nchi awe ya kuitamani, kwa sababu ni minyosho mpaka wazungu wanakuja hapa kuangalia nini kimetendeka, wanakuja hapa kuona what has Kenya become, imekuwaje sasa hapa, wakikuja na kutulia na kuangalia ili kwamba waone nini kimefanyika. Nami nawashuhudia na kuambia kwamba we are going to turn up now. Tunaenda kugeuka, tunaenda kumuona Mungu akifanya kazi. Mungu anaenda kutenda kazi katika nchi. Elohim aliumba mbingu na nchi, anamtuma Masihi wake kuja kutawala katika nchi hii. Ningependa uwe mmoja katika wale ambao watamkubali huyu anayekuja kutawala, maana dunia mzima itakuwa na ushangao kujua nini kimetendeka, kwa sababu ni mwezi, ni mwaka wa Bwana. Imetabiriwa mara mingi, lakini sasa wakati unaenda kufika. Hebu na tulia ukaangalie na umwambie Mungu akusaidie, ili siku hiyo akupe nguvu za kuweza kuona na kujaliwa. Bwana akubariki sana na Bwana akuzidishie neema yake, na itakapotendeka uwe pamoja na katika ule ufalme unaokuja kutawala, ufalme usioweza kuangamizwa ambao Mungu anaenda kuushusha katika nchi hii. Na Bwana awabariki sana. Basi kuna jambo lingine ambalo Bwana ameenda za kunijalia na nikaweza kuliona, na hili jambo pia linahusu ufalme huu ambao nimeongea katika mara ya kwanza. Na niliweza kuona kwamba kuna upinde wa mvua mkubwa sana juu ya nchi, na katika ule upinde alisimama mfano wa mwanadamu, na huku ameangalia chini katika dunia, na kando yake kulikuwa na mfano wa mtu aliyevaa joho, lakini ukimwangalia sana alikuwa anakaa kama samaki mkubwa, na pia alikuwa mbele ya mdomo wake kulikuwa na mkuki ambao ulikuwa umetokezea. Na nikaona kwamba huyu aliyetokezea, nikaambiwa kwa sauti kubwa kwamba hata usipoyasema yatafanyika. Na ndio maana nikaamua kwamba niyaseme ili kwamba yakitendeka kila mtu awe akijua na kufahamu yaliweza kutabiriwa. Basi nikaona kwamba huyu ndiye Masihi anakuja kutawala, mkuu katika dunia, na yeye ndiye mkuu na uweza, amepewa mamlaka haya yote. Nimemwona katika hilo duara la rainbow ambayo ilikuwa inaonyesha katika mbingu ikiwa juu ya nchi yetu, naye ndiye aliyekuwa ametumwa ama anatumwa kuja kutawala. Pia nikaona jambo lingine ambayo nitalisema mbele zenu. Nikaona kwamba ni wingu kubwa, na wingu hili lilikuwa nyeusi na lilikuwa kubwa kabisa. Likatoka sauti pale, sauti ya umeme mkubwa, sauti ya radi, sauti ya maji mengi yakitoa sauti kama ambayo yanabubujika kutoka mahali. Alafu sauti ikatoka kama ya tarumbeta. Bwana akanena katika hilo sauti. Nikawaambia watu, tazameni, Bwana ananena katika kama vile alivyonena zamani wakati wa Musa, lakini hakuna mtu aliyekuwa ananijali. Basi nilipoangalia namna hiyo, nikaona amenena, amenena, lakini nikapewa nguvu ya kuvumilia ili nipate kuisikia ile sauti na nione atakaye nena. Nikawaambia Bwana ananena kama alivyonena wakati wa zamani. Na aliponena ndio nikaona mtu akanitokea, akaniambia, unajua ni kwa nini hawa watu hawataki kusikia ujumbe? Ni kwa sababu ya mambo matatu. Ya kwanza ni kwa sababu ya mali walio nayo, pili kwa sababu ya kiburi walicho nacho, alafu tatu kwa sababu wanaona kwamba ukishasema haya mambo utakuwa na sifa kuwaliko. Lakini mimi si kuomba sifa, bali niliomba rehema za Bwana na uwepo wa Bwana ili watu wapate kukubali. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Masihi anakuja kutawala. Bwana atanena katika Waebrania 2 mstari 12 mstari wa 25. Anasema Bwana atanguruma tena kama alivyonguruma wakati wa zamani, naye atanena mambo makubwa, atafanya dunia, kwa sababu hii dunia ni mali yake, atairudia naye ataimiliki kupitia kwa Masihi wake aliyekuja, yeye ambaye anakuja sasa, ambaye ametumwa, ambaye ni mfalme chini ya mataifa yote na lugha zote na kabila zote watamtii yeye. Bwana anaenda kunguruma. Miaka hii hatuendi mbali. Miaka hii si kama ile ilikuwa ya zamani ambapo watu walikuwa naambiwa tunasubiri, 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 lakini sasa wakati umefika. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Bwana anakuja kutawala, Masihi wake anakuja kutawala. Hebu na tumgoje Masihi anayekuja kutawala, atupe idhini ya kuurithi uzima ambao ameahidia wateule wake. Hebu na tungoje Masihi huyu, tumtumaini yeye, maana ametumwa huyu atakaye kuja, huyu ambaye atakuja. Anasema kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo tumgoje, tumtarajie huyu aje katika nchi yetu, atuongoze. Tumeishi katika tabu katika nchi hii siku nyingi, tumeishi katika shida, tunalia, hata saa hizi tunalia, tunaugua, lakini yeye anakuja na ukombozi ambao hauwezi ukaisha. Hebu na sisi watu wa nchi hii tumtumaini yeye, tumgojee kwa uwezo ambaye aliye na uwezo na ukuu na mamlaka ya kuweza kutudumisha katika amani yake. Mbarikiwe sana ndugu zangu, mbarikiwe sana watu wa nchi hii, na Baba awadumishe.